Na wakazi wa mtaa wa Mbotela leo wamefanya maandamano ya kipekee kupinga ubomozi wa nyumba zao.
Na wakazi hao walibeba malazi yao na kuyaweka barabarani na kisha kuyalalia kama njia ya kukashifu nyumba zao kubomolewa.
Hali hiyo ilipelekea msongamano mkubwa wa magari.
Willy Lusige anaarifu zaidi.
Mamia ya wakazi wa Mbotela, wengi wao wakiwa kina mama, Jumapili nzima waliamua liwe liwalo na kutandika magodoro kwenye barabara ya Jogoo Road jijini Nairobi kulalama barabarani. Chanzo cha maandamano yao ni kubomolewa kwa makazi eneo hilo pamoja na maduka na mwekezaji mmoja anayedaiwa kumiliki ardhi hiyo.
Wakakuja wakatuambia tunafaa kuwa tumetoka hapo. Wakasema wako na makaratasi ya kusema tuondoke hapo, tukawaambia tupatieni. Hatukuwa na karatasi hata yote wakutupatia. Wakatuambia nyinyi mnajua. Sasa tukaona sasa sisi ni wakina nani? Tuende kwa barabara tukanyangwe na gari tukufe kama tunanyang'anywa haki yetu. Hii shamba ni ya kitambo.
Hata hivyo, wakazi wa Mbotela wanadai ndio wamiliki wa ardhi hiyo tangu miaka ya 60.
Alikuwa 71 nilikuwa hapa. Yeye alikuwa wapi? Kukienda wapi? Hakuna bado tunazikio. Sasa tukauliza hata serikali kweli kusema kuna mtu ana pesa au kwa bali kweli. Mtu ana pesa, ati ukienda pale amemoa pesa. Wewe hakuna pale unajua ataenda.
Kutoka ya 1960 mimi nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, nimesomea hapa, watoto wangu saa hii ni wakubwa. Tukaenda kotini na tukaenda na tukapewa stay, tuko naye hapa. Hiyo kiwanja yetu mwenye amechukua na tuko na stay yetu, mbona asiturudishie kiwanja yetu? Agoje mpaka kesi itaisha. Ikiwa ni yake achukue, ikiwa ni yetu tuchukue.
Maafisa wa polisi waliofika eneo hilo walisalia kimya licha ya maandamano hayo kutatiza usafiri kwenye barabara hiyo.
Tumeweka malalamishi yetu hata mpaka kwa DPP, barua tumeziandika kote. Sasa sisi ni wanani? Hatuna mahali pa kuenda. Sasa tukaona tutakuja hapa kwa barabara tulale, tukufia hapa, ndio kama ni shamba wanatunyang'anya.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.